Unazungumziaje usajili wake, lakini vipi kuhusiana na sakata za Salawa wao na klabu yake?
Jambo la kwanza ambalo Simba wanatakiwa wajilaumu, Simba wameshusha brandi yao wenyewe. Sasa hivi Simba haiogopewi. Simba haiogopewi, wameshusha brandi yao wenyewe. Kitu kilichokuwa kinahitajika zamani ilikuwa mchezaji akihitajika na Simba hakuna timu inahoji, ama ile timu inayotaka kumtoa mchezaji kuja Simba haihoji. Lakini sasa hivi hata Coast wanahoji kwa mchezaji wao kuja Simba. Wewe ni kwamba tumeshusha brandi yetu. Tumeshusha brandi yetu kwa nini? Brandi yetu tumeishusha sisi kwa mikono yetu, miguu yetu na midomo yetu wenyewe. Tumekosa utulivu. Tunapokosa utulivu sasa hivi tunaonekana kama watoto. Lakini usajili wa Lameck Lawi ni usajili wa maana sana Simba, ni usajili muhimu Simba ambao ungesababisha Kennedy Juma atupishe, huyu Hamisi nani sijui Hamisi Kazi atupishe, yule ana nafasi ya kucheza nafasi za watu wote wawili. Lakini kwa kuwa tayari Simba brand yake inashushwa kwa nguvu, kwa kupambana, ndiyo yanayotokea. Na ukichunguza sana wale wanatumwa sasa hivi, wanatumwa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, shida inakuwa ndio hiyo. Lakini usajili wa Lameck Lawi ni usajili sahihi na ninatumaini utaisha. Hizi ni mbwembwe tu, watu waonekane.
Kwa hiyo hauamini kama sio kweli hawajafikia makubaliano?
Siwezi kuamini sababu hata sisi tunaosajili tuna akili timamu. Hawajakuwa watoto wadogo kwenda kufika pale. Nimeona tena sasa hizi kwenye mtandao nani Coastal nini warudisha hela za Simba.
Za Simba. Huyo huyo mchezaji wamegundua kama ni mali sasa labda.
Ni hii mitandao inajaribu kututoa kwenye reli.
Reli, eh?
Tuwaache viongozi, kamati ya usajili ifanye kazi yao. Mwisho wa siku tutajua mbivu na mbichi. Yeah.
Lakini taarifa kama hizi mkizipata nyie mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club zinakuwa ni taarifa za namna gani kuelekea kwenye masuala ya usajili haya? Alafu unaona kwamba hatujaona hata picha ya mchezaji akiweka saini tofauti tunavyoonaga wachezaji wa kimataifa akija, unaona kabisa mpaka video anaenda ana saini, yuko na jezi ameshikilia, lakini kwa Lameck Lawi hatujaliona hilo, pengine watu ndio maana wanaamini.
Unajua sasa hivi vita ni kubwa. Vita ni kubwa. Simba sasa hivi inapigwa vita kila kona, mpaka nyinyi waandishi mnaipiga vita Simba.
Tunaipigaje sisi?
Hakuna siku hata waandishi wa habari wamesubutu kuisemea Simba kwenye mema. Wanaitafuta Simba kule kwenye mapungufu tu. Kwenye mapungufu tu.
Pengine wanataka kujenga Simba mpya ndio maana.
Sidhani. Hata unapoamua kujenga ukuta, unapoamua kujenga sio ubomoe. Kuna sehemu zinahitaji kusemewa kwamba hapa pamejengeka vizuri, hapa pako vibaya. Lakini sasa hivi sijaona nafasi ya Simba tena kwa waandishi wa habari. Sijaona. Kwa hiyo hata hizi bado na imani kwamba ni propaganda za waandishi wa habari kuwatoa wapenzi wa Simba kwenye reli ili waendelee kupeleka migogoro ndani ya viongozi.
Kwani hujasikia afisa habari akizungumza hivyo hiyo sauti?
Afisa habari sauti yake ninayo ya Wakosi. Afisa habari Wakosi na sauti yake ninayo kwenye klipu, nimemsikia. Ndio maana nasema hivi, hizi bado ni propaganda za kwani umeshasema afisa habari, hujasema kiongozi. Afisa habari hao wana habari yao wanaohakikisha wanatengeneza propaganda za kila design kuhakikisha Simba inapotea. Kwa hiyo tuache, muda utaongea.
Na nyinyi mnategemea habari kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ni afisa wenu wa habari, akitoa habari mnasema kwamba inaaminika. Hivi na kwa Coastal Union wakitoa habari ambayo inahusu mchezaji wao pengine inaaminika. Kama shabiki unachukua lipi sasa kwenye hili?
Mimi naomba nichukue ripoti ya afisa wangu
Ahmed Ally kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wetu.
Ahmed Ally Na amesema kabisa kwamba acha waongee, watachoka, wakimaliza watanyamaza. Wakinyamaza, lakini ukweli unabakia Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba. Lakini na hata ikitokea kwamba hatakuwa mchezaji wa Simba, bado sioni kama kuna shida. Ndivyo taratibu za usajili. Wako wachezaji walikuja wakadoko uwanja wa ndege, wakienda timu nyingine wakapelekwa timu nyingine, hiyo ipo huko Ulaya, ipo kila mahali ipo. Kwa hiyo vita ya usajili, hichi ndio kipindi wanasema cha mavuno. Hichi ndio kipindi cha mavuno. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kuongea la kwake ili msimu wa mavuno usimpite bure.
Huo Unakuwa kwenye hali gani zinavyokuja taarifa kama hizi? Huyu anakuja, huyu anaondoka, huyu anakuja, huyu anaondoka. Natamani mtu fulani anasikika anaenda Simba, unatamani aje, alafu mwisho wa siku umuone kwenye timu yako. Huwa unakuwa kwenye hali gani kama shabiki?
Mimi katika maisha yangu yote kufuatilia mpira na kufuatilia usajili, sijawahi kupata pressure na usajili. Naangaliaga mwisho wa usajili ndio unaoweka kichwani. Sababu sasa hivi ukisema unafuata kila usajili unaotangazwa, dada yangu utapata pressure sio ya kwako. Sababu kila mtu anaongea la kwake. Juzi tumeambiwa Aziz Ki anakwenda Simba. Hivi kweli ukikaa na akili yako Aziz Ki ni wa kusajili Simba?
Haiwezekani kwani?
Haiwezekani.
Kwamba yani mnashindwa vipi kumsajili?
Hatuwezi kumsajili Aziz Ki Simba hata kidogo, kwa sababu tayari yule ameshakula amini na Yanga. Ogopa sana mchezaji anayeamini timu anayoifanyia kazi. Ogopa sana mchezaji ambaye hajawahi kutoa kauli ya kwamba timu itakayokuja yenye kipato zaidi ndio nitakayofikiria. Mchezaji huyo muogope sana. Hivi umeshamsikia Chama akisema nimeongea na Yanga? Hata siku moja. Wanaosemaga nani? Waandishi na wapenzi na mitandao. Baada ya mwisho wa siku Chama iko wapi?
Simba.
Nani? Aziz Ki sio hata kaa kachezea Yanga, Simba. Na Chama pia hata kaa kachezea Yanga. Zaidi ya mitandao.
Hivyo haiwezekani.
Tayari wale wameshakuwa naamini na timu zao. Haiwezekani. Na hata kama ikitokea sasa hivi kiongozi wa Simba anaridhika kumsajili nani Aziz Ki kumleta Yanga, nitajua basi hakuna maana usajili wa klabu yetu ni upuuzi.
Lakini sio kama nyie hamumuhitaji.
Aziz Ki anaweza kucheza Simba, lakini Simba sio damu yake. Sisemi kwamba Aziz Ki sio mtu mwenye uwezo. Ana uwezo mkubwa, na hata leo kila amini kwamba anakuja Simba nitachinja tambuzi, lakini nitakula, lakini hana damu ya kuja kuchezea Simba.
Kula.
Kwenye moyo wake hayupo. Kuliko achezee Simba naona ni heri aondoke.
Kwa hiyo sio kama hivi watu wanaangalia pesa wao.
Kuna watu wanaoangalia pesa, kuna watu wanaoangalia mapenzi. Japo ni watu wakuja. Kuna watu wanaoangalia pesa na Simba ya kama Aziz Ki alivyokuwa na mapenzi na Yanga.
Ila Chama ana mapenzi sana na Simba. Mbona ni hatari, sijawahi kujua.
Ndio nakwambia utakuja kunieleza. Hawatokaa. Ya Aziz Ki hawezi kuchezea Simba. Hawezi kuchezea Simba.
Na yanayozungumza kwamba huenda akaenda kule na mpaka sasa hivi hajafanya usajili wowote Chama.
Hajafanya usajili wa Simba.
Ya Simba. Kuna mazungumzo tu lakini bado hajafanya usajili, lakini ukimsikia hata mwanao Ali Kamwe bado amekuwa akizungumza hilo, anamtaja sana kwamba anakwenda kuwafanya kitu kizito.
Kama hajafanya ndio yule mtoto usitaki kusikiliza maneno yake sana. Maneno yake yule amekaa kimkakati. Yaani katika watu wanaoongoza mkakati wa kuiangamiza Simba, yule ni mmoja wapo. Kwa hiyo usitaki kukaa kabisa kuisikiliza habari ya nani ya Ali Kamwe. Wewe subiri dakika 90 zikifika ndio utaweza kuongea.
Bwana.
Yeah.
Kwa kumbe unamfahamu vizuri michongo yake.
Namjua. Namfahamu sana. Namfahamu sana.
Sawa, bado mnatamani kuona marekebisho ama thank you tuendelee kuziona kwa wewe ambao ukitazama kuna wachezaji bado ambao unaona hawatakuwa na Simba, labda wangapi
Yaani mimi ukinieleza haraka haraka kwenye ile timu, hata kama atasema wamefika mwisho, lakini nisikia hata Jobe ametolewa kwa mkopo.
wametolewa?
Nitolewa hata kama atashindwa kumwacha, nisikie katolewa kwa mkopo.
Mbona hamumtaki kabisa Jobe?
Yaani Jobe ni mchezaji ambaye simuhitaji kabisa kwenye timu ya Simba. Sema uwezo wa kumfanya sina. Kwa kweli.
Kwa pale ni yani wakubaki sasa ambao wameona amecheza msimu uliopita, yani wakubaki, ungebakiza wangapi?
Yaani ile timu kwa kweli mimi ukiniuliza hata sasa hivi.
10 wanafika wakubaki, yani wakubaki 10.
Wale Wakongo wangetoka wote.
Kongo.
Wakongo wangetoka wote, abaki Mohamed Hussein tu. Basi. Wakongo wangetoka wote, abaki Mohamed Hussein. Wale Wakongo, unajua mpira uko hivi. Huu mtu unavyozidi kuongezeka, watu wanazidi kutafuta maslahi. Kwa hiyo wale Wakongo wale wanazidi kuwa duka, waondoke tu.
Maamuzi magumu ambao wanatakiwa wayachukue viongozi.
Hiyo ni lazima wachukue viongozi, lazima wachukue maamuzi magumu. Na kama wakiwaacha wasajili watu ambao watawafanya wale Wakongo wakae benchi.
Sawa, lakini watu wanasema kuanza upya mara nyingi huwa inakuwa ni ngumu sana. Tumeona hata Yanga misimu ya nyuma hivyo walifukuza wachezaji wote, ikawa ni changamoto kwao kufikia malengo. Na nyinyi mnatamani msimu unaokuja wangalau mchukue kikombe, lakini kama mtahitaji kufanya maboresho kama hayo ambayo unayazungumza wewe, waondolewa Kongo wote, lakini pia na wachezaji wengine wa kimataifa, unategemea kuna uwezekano mkubwa wenyewe kufanya vizuri kwenye msimu ambao unafuata kwa maboresho ambayo mnategemea kuyafanya?
Kwanza kwa watoto tuliofikia hata msimu ujao, msimu huu tutakuwa tuna mafanikio.
Sababu sasa hivi tuko kwenye kuboresha timu. Tukihitaji kuboresha timu msimu huu unaoanza na kupata mafanikio msimu huu unaoanza, tutarudi kwenye vurugu za msimu uliopita. Tukubali matokeo kwamba tunakwenda kuboresha timu. Huu msimu unaokuja tukubali kuacha mambo yapite, tukutane msimu wa mwaka 2026. Msimu, yani msimu unaanza kesho kutwa,
Msifikirie kabisa kuhusu ubingwa.
tusifikirie kuhusu ubingwa. Tuandae timu. Msimu unaokuja ndio tupambane na kutafuta ubingwa.
Kocha mpaka sasa hivi bado
Kwenye kocha nako kitendawili. Mimi ukiniambia Mgunda apewe timu ndio abaki na timu, mimi sikubali. Mimi sikubali.
unataka tu wale wageni waje.
Sio kama nataka wageni. Nataka mchezaji, kocha atake tukufikisha kwenye nchi ya ahadi. Lakini kocha wa bora boli litembee, mimi sielewi. Yule anahitaji kuwa msaidizi wa kocha atakayekuja. Yeah. Lakini kumpa Mgunda timu moja kwa moja, namheshimu sana yule mzee, namheshimu na nakubali jihadi yake nini, lakini bado simpi nafasi ya kuifanya Simba ikafika nchi ya ahadi.
Bado.
Sababu hajawahi kufanikiwa kuisababisha timu yote ikafika nchi ya ahadi. Kwa hiyo hawezi kuifanya Simba ikafika nchi ya ahadi. Hawezi.
So, una lolote labda la kuzungumza kwa viongozi wako waweze kusikia kuelekea kwenye marekebisho ya timu yenu, lakini pia unaweza kuzungumza na wanasimba. Tumalizie kwenye
Mimi cha kuzungumza kwa viongozi ni kumaliza migogoro. Migogoro ndio inayofanya timu ifike mahali ilipo sasa hivi. Wamalize migogoro na ufiki wakati viongozi wa asilimia 51 wajitafakari. Kama kuna watu wanatuangusha sasa hivi kwenye timu ya Simba, sio viongozi wa asilimia 49. Viongozi wa asilimia 51 ndio wanaotufikisha hapa tulipo leo. Sababu wao wamekaa kuiongelea asilimia 49 ya mwekezaji, hawatuambii kwamba asilimia 51 inafanya nini kwenye klabu. Ni kwamba wamefika mwisho. Haiwezekani timu kubwa kama Simba msimu wa kwanza imeachia vikombe, msimu wa pili imeachia vikombe, msimu wa tatu tumetoka mpaka klabu bingwa tumekuja shirikisho, alafu bado unabaki kujiita kwamba wewe ni kiongozi umefanikiwa kwenye klabu kama Simba. Kwa kweli wanahitaji kujitafakari, ikibidi wawaachie watu wenye uwezo. Yeah.
hicho ndio naamini ambacho kimewakwamisha ni viongozi na sio wachezaji.
Sisi tumekwamishwa na viongozi, sio wachezaji. Tumekwamishwa na viongozi. Sababu ukifuatilia kwa undani, wachezaji walikuwa wanakosa stahiki nyingi sana.
Wanakosa.
Wanakosa stahiki nyingi sana kwenye utawala huu uliopo. Kwa hiyo sitegemei kama kuna mabadiliko yatatokea kwenye utawala utakao kuja, zaidi ya kuendelea kutegemea hela ya bosi, lakini ile hela ya klabu haipo. Timu gani miaka mitatu hatujaongeza wapenzi, hatujaongeza wanachama, hatujui tunakusanya shilingi ngapi, hatujui kuambiwa klabu kama 51 ina hisa ngapi, ina kitu gani. Sisi tukinyanyuka ni asilimia 49 ya Mo. Tukiitisha vikao Mo atoe hela. Mo atoe hela, nyinyi mnatoa nini? Kama
Swala la wanachama mnakubali mmeachwa na Yanga eh?
hicho kitu hakifichiki. Kwenye upande wa wanachama Yanga wameadvance vibaya sana. Wameweza kwenda na ndoto ya wanachama. Lakini kwa upande wa Simba kwenye wanachama tumeangushwa sana. Haiwezekani miaka mitatu tuna wanachama na waliotawala wanachama 17,000 na haijulikani wote wako hai au wangapi wako mfu. Lakini na hii kuwa na wanachama kidogo ni njia ya corrupts. Hii ni njia ya rushwa. Ili ukiitisha mkutano wakija watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukawapa chochote, lakini ukiitisha mkutano wakiingia watu 10,000 utaonga shilingi ngapi ili waweze kukuelewa? Hiyo ndio faida wanayotumia viongozi walioko madarakani. Watufanyie mpango, kama hawataki kunanii kujitafakari, watoke kwenye media waahidi wataifanyia Simba nini msimu unaokuja.
Sawa, umesema shida ambayo iliwakwamisha ni viongozi. Watu watauliza kwani viongozi ndio wanacheza?
Kwenye yani ndio maana vilabu vya Real Madrid, Barcelona, nani nani, kwa mfano kama Manchester kwenye uongozi na watu 90. Kwa nini wanacheza mpira? Watu 90 wanasimamia watu 11. Kila mtu ana nafasi yake. Basi pia viongozi wanasababisha timu kutokufanya vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.